Yes, leo siku njema sana msikilizaji, hali gani? Na matumaini ya mzima wa afya. Nami Veronica niko okay kabisa. Karibu sana katika ripoti ya leo. Utatuia radhi leo tumechelewa kidogo kwanza. Yes. Tupo na mkasa mzuri wa ndugu yetu anaitwa Zenobia ambaye amewasilisha mkasa huu katika msimu huu, na hii ni moja kati ya simulizi ambazo tunaelekea kufunga nazo mwaka 2022. Kuna mahali jana tuliishia ndugu yetu Zenobia akitueleza amepata kazi, anafanya kazi na anaelekezwa namna ambavyo unaweza ukapata pesa pia kwa njia nyingine nyingine. Amekutana na rafiki, anamuita dada kwa sababu kiumri amemzidi. Ametokea kumpenda huyu dada na anampa mwongozo ambao unaweza kumsaidia katika maisha, asibaki pale pale. Anamwambia hapa kungoja keep change itakuchelewesha sana. Chukua hatua na wewe utafikia mafanikio zaidi ambayo nimeyafikia mimi. Haya, nini ambacho ndugu yetu Zenobia anatujuza zaidi? Karibu sana siku ya leo, tunao wahisani wetu anatupa nafasi. Zenobia anasema niko hapa, niko hapa, nasikia bored sana, lakini siwezi kuondoka kwa sababu dada ananiambia nimekuleta ili ufurahi. Nataka uone jinsi ambavyo maisha ni mepesi na unaweza kukutana na watu wema, wazuri. Hebu tulia. Na Zenobia anasema basi nikatulia. Kuna simu ilipigwa, kuna mgeni ambaye tunatarajia atakuja, sijui ni nani. Lakini Zenobia anasema nikiwa niko hapa, nikiwa nashuhudia wanakisiana, wanazungumza mambo ya mapenzi, lakini huyu kaka akipata chansi, dada akawa amegeuka upande huu, basi atanitazama ananikonyeza. Lakini haishii hapo, anamwangalia dada kwa sababu dada alikuwa amelewa, amechangamka sana. Zenobia anasema basi ananigusa kwa miguu yake huku akinikonyeza. Zenobia anasema basi muda ulisogea kidogo na alikuja dada mmoja. Zenobia anasema huyu ni mdada. Alifika pale na wakasalimiana na huyu kaka. Yeye anazungumza Kiswahili. Anazungumza Kiswahili japo Kiswahili kimepinda pinda, lakini ana asili kama ya huyu kaka. Na huyu kaka akasema mimi nifanyaje sasa, maana nimeona sioni company. Nikasema aje hata mdogo wangu jamani, aje mdogo wangu, kwani kuna ubaya gani mdogo wangu akija? Karibu sana. Akamkaribisha mdogo wake, na ndio kujua kwamba hawa kumbe wanaweza wakawa ni ndugu kwa utambulisho ambao wametambulishana. Nakumbuka dada akafurahi sana na akamwambia mbona umeni surprise yani? Yaani umeamua kuniletea wifi yangu wewe, hata sijategemea. Naona ndo kwa mara ya kwanza wanaonana, japo naona kama ni watu ambao kuna story waga zinaendelea, kuna fulani kuna fulani, kwa sababu yani kama no ndo wewe, yani kama hivyo yani. Basi ikawa ni furaha. Mimi nikatambulishwa pale, naitwa Zenobia na nini. Basi dada anazungumza Kiswahili, akawa anapiga story na mimi, ananiambia uko bored, hujazoea kukaa kaa hivi sehemu ziko na shangwe shangwe. Nikamwambia hamna, nimezoea. Akaniambia mimi hata sijazoea, lakini tafanyaje tena na ndugu ambao anapenda hayo mambo. Anaweza akawa sehemu amesikia bored, basi atakusumbua mpaka utakuja. Sasa sina namna, nikiitwa anakuja muda wowote, lazima nije. Tajiri kashasema mimi sina cha kupinga. Alizungumza hivyo, basi wote tulicheka kwa pamoja. Anatuambia ndugu yetu huyu mpendwa wetu anaitwa Zenobia. Zenobia anasema basi tuliendelea kupiga hapa story za hapa na pale. Muda ukawa umesogea na dada akasema sasa hapa itabidi wewe ukalale kwangu, sawa? Kuna mtu atakupeleka, mimi lazima nitoke niende zangu kwa bebi wangu. Hapa nazungumza tukiwa tuko wote, lakini kaka akasema muda umeenda sana. Muda umeenda sana, tufanye next time. Akasema hapana, yani wakawa wanazozana hivyo. Lakini kaka akasema ngoja niwapeleke nyinyi nyote mkapumzike.
Halafu kesho mchana mchana hivi tutakutana, mkapumzike kwanza, tutacheki ratiba ya kazi. Dada akasema yani mimi ndo leo niko free bwana. Yani dada akawa anataka zaidi kwamba waondoke waende, lakini yule mkaka kama akawa hana utayari wa kwenda. Basi mwisho wa siku walibembelezana, hawa ni wapenzi na wakaelewana. Basi watatupeleka moja kwa moja kule kwa dada, tutalala na wao watajuana siku zitakavyozidi kusonga mbele. Zenobia anasema mimi wakati tunashushwa katika usafiri, yani katika gari ambayo tumebebwa, Zenobia anasema mimi nilikuwa nipo na huyu dada, yani na huyu dada wa huyu kaka. Sasa sijui undugu wao uko vipi, japo tumetambulishwa huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo yule mpenzi wa dada, yeye alipanda gari ya dada pamoja na dada. Mimi nilipanda gari pamoja na huyu dada. Tulifika mpaka kwenye nyumba ya dada. Nakumbuka huyu dada akaniambia, nimekupenda. Sijui mimi sio mwepesi kumpenda mtu ghafla, lakini nimekupenda. Akaniambia maneno haya. Nikamwambia asante, nashukuru. Akasema inaonekana we mpole sana. Nikatabasamu, nikasema niko kawaida tu. Akaniambia naomba basi namba yako. Nikamwambia bila shaka, hakuna shida. Zenobia anasema basi nilimpa huyu dada namba ya kwangu ambayo natumia binafsi. Akaniambia haya basi, kuna siku tunaweza tukatafutana sisi wenyewe tukapiga story, tukaenda sehemu nzuri, tukakaa, tukachili, tukaenjoy maisha, ndo haya haya. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Basi tukawa tumeshuka hapo tunaagana, na huyu kaka akasema haya bana, karibu tena Zenobia, karibu tena wakati mwingine, na mimi tutameet wakati mwingine na utaenjoy out kwa mara nyingine tena. Dada akasema yani huyu hata naona hajaenjoy vile nilivyokuwa nataka, lakini kuna siku ataenjoy zaidi. Si eti baby, akawa anamwambia huyu kaka. Huyu kaka akasema kabisa kabisa. Tuliagana na mimi pamoja na dada tulipumzika, na nikamwambia dada asante, nimekuwa na muda mzuri, nimekuwa na company nzuri, tukipiga stories hapa na pale. Lakini nikamwambia naona kama wewe na kaka mpo na mahusiano serious eh? Akasema hey, yani sio serious kidogo, ni serious sana. Ananipenda huyu mwanaume mpaka anahisi kuchanganyikiwa. Hey, hey. Yaani asiponiona anachanganyikiwa, akiniona tu moyo wake unatulia. Nikamwambia sasa unajuaje mtu anakupenda sana? Akasema mdogo wangu, mtu anayekupenda wala hata ujiulizi mara mbili. Ni mtu ambaye anakuwa majibu ya maswali yako, anakuwa faraja ya moyo wako, ambaye anataka kukuona muda wote una furaha. Nikamwambia ni ana wivu sana. Akasema ana wivu sana kwa sababu ananipenda. Nikamwambia mna muda gani naye? Akasema yani nikisema ni hesabu muda, kwa kweli ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yangu na amenifanyia vitu vingi sana. Nikamwambia kweli? Nikasema je, yule ambaye ulikuwa ukimuelezea mambo mengi amekufanyia makubwa ni huyu? Akacheka. Akasema mtu mwenye moyo wa kuyafanya haya ni nani zaidi yake? Nikaambia aha, kumbe ni mtu ambaye mnapendana sana. Akasema tunapendana na tuna future pia. Unajua kuna kipindi mimi nataka niache kabisa kazi. Na hata yeye mwenyewe kuna kipindi alikuwa anataka niachishe, sema si unajua wewe kama mwanamke unakuwa na maamuzi yako. Kwa nikamwambia nipe muda. Kwa hivyo tunavyokutana ananiambia lini tutafanya maamuzi, lini tutafanya maamuzi, kwa sababu hataki kabisa mimi nifanye hizi kazi. Anataka kama mimi nitulie, anifungulie biashara tu kubwa, nifanye biashara nisihangaike kabisa. Ila mimi tu, yani mimi tu akili yangu haijatulia. Zenobia anasema basi nilielezwa history na dadangu huyu.
Sikuweza kumwambia. Jamani, nilitaka kumwambia, lakini ningeanzia wapi? Mimi nilitaka kumwambia basi kabla hujafanya maamuzi mchunguze kwanza. Sasa nikasema nikimwambia hivyo atanionaje? Yaani engo ya kumwambia maneno, kwa sababu mimi nataka kumwambia mbona huyu kama muuni tu, muuni mimi namuona tu hajatulia. Kama angeniambia amshikaje tu huyu mimi naruka naye tu, ningesema muuni huyu, nikwambie kanifanyia 1 2 3. Lakini Zenobia anasema alivyonieleza ni mtu ambaye anampenda na yuko serious naye. Na ni mtu ambaye anaonekana amemfanyia vitu vingi, mabadiliko ya maisha yake na nini, ndo kama hivi, kumbe alikuwa anataka aache na kazi, atake afanye hizi kazi. Unaona jinsi ambavyo watu wako serious, afu mimi napenyeza maneno gani hapo? Nikaona mdomo wangu ufunge nitulie. Zenobia anasema basi kiukweli nilienjoy kwa sehemu. Siku nyingine ikafuata na majukumu mengine ya kurotate katika kazi yakaendelea, lakini akawa ananiambia umejifunza nini, umejifunza nini? Nikawa namwambia nimejifunza na nastahili kuenjoy mimi mwenyewe, ni enjoy maisha. Nahitaji kukutana na watu wapya. Nimejua wewe ni dada wa kweli ambaye unanishauri vitu ambavyo vinaweza vikanisaidia katika maisha. Hivyo yani nikawa nazungumza naye kwa kumsifia uzuri wake na wema wake kwangu ni wa pekee sana. Zenobia anasema nakumbuka nimefanya kazi kama siku nne. Siku nne nimefanya kazi, nipigiwa simu. Zenobia anasema nilipoangalia simu na nilipoangalia namba inayonipigia sikuwa naifahamu. Lakini kapokea. Ni sauti ya msichana. Akaniambia ni mimi, akajitambulisha majina. Ni yule dada tulioenda kule tukakutana kule. Ehe, amenipigia na nisalimia, nikamwambia asante. Nikamwambia kwani mbona namba yako nilisave? Akasema hii ni namba ya, hii namba nyingine, hii namba ya kaka. Nikaambia aha, akasema hii namba ya kaka. Kwa hiyo nikasema ngoja nikupigie, nikaona namba yangu haina hela. Nikaomba kaka nikupigie kwenye simu yake. Nikaambia aha, unaendeleaje lakini? Akaniambia naendelea vizuri, wewe je? Nikamwambia mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Akasema vizuri. Nikasema hata nikusalimie mwenzangu, hata hatujawasiliana, uje nikumbuka na wewe na mimi ndo nikawa niko busy, basi tupange hata weekend tuonane kama utakuwa free. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi sawa, tutawasiliana kwenye namba yako. Akaniambia sawa. Zenobia anasema basi niliendelea na shughuli za kazi za hapa na pale. Zenobia anasema ile namba ikanitumia message. Zenobia anasema message ilisema maneno haya kwa lugha ya Kiingereza. Zenobia anasema message ilisema, sijawahi kukutana na mwanamke nikampenda kama nilivyokupenda wewe. Najua huwezi ukanielewa kwa sababu hunijui, lakini mimi neno langu moja na maanisha kweli, nakupenda. Message hiyo nikasoma. Message ya pili akaniambia usiogope na namna yangu mimi ya kumapproach msichana. Hii ndio njia yangu, kwa sababu waga sio mtu wa kupoteza muda katika hisia ambazo na hakika ni hisia za dhati kabisa. Zenobia anasema moyoni mwangu nasema kaka ni muuni, kwa sababu wako watu wana tabia mbovu kama hivi. Yani unaweza ukaenda na rafiki yako akakuzunguka. Wako watu wa ovyo. Hao ni watu tunawaita wa ovyo yani. Yeye anaweza akatoka hata na mdogo mtu, anaweza akatoka na shangazi mtu. Sivyokaa vizuri anatoka hata na dada yako yani. Yeye kwake sio shida. Ili mradi akubaliwe basi mambo yanaenda. Anaweza akawa anatumia nafasi yake labda ya vifedha nini au muonekano wake, ushawishi wake, lakini ni watu ambao tunaweka kwenye makundi watu wa ovyo. Mtu smart hawezi kufanya matendo ya kipuuzi kama hayo. Zenobia anasema nakumbuka nilimjibu message katika simu katika hizi message mbili. Nikamwambia nitakachofanya hizi message nitaenda kumuonyesha. Nikataja jina la dada. Nikamwambia naomba jiheshimu ili na wewe uheshimike. Nikamwambia sijapenda. Zenobia anasema nilipozungumza hapo nikamblock hapo moja kwa moja, kwa sababu mimi sitaki mambo maovu na sio tabia zangu kabisa.
Yani mimi nianze kummendea mtu wa mtu eti kwa sababu ana uchumi, kwa sababu yuko hivi, yani mimi nianze, siko hivyo. Mimi nimekuja kufanya kazi, najua riziki anazopanga ni Mungu mwenyewe. Mungu ana njia zake, pengine bado niko hapa na delay sijafanikiwa, lakini Mungu anajua mlango upi utatokea, lakini siwezi kuwa na tamaa ya kutamani ambacho mwenzangu amefanyiwa. Mimi sio wa hivyo. Nikamblock. Zenobia anasema sikumwambia, lakini dada, yani namuona hivi tunatabasamu hivi tunacheka, lakini sikumwambia. Tukaendelea kupiga mishe za kazi za hapa na pale. Nakumbuka ilifika weekend, yeye dada alikuwa anaingia kazini, lakini mimi nikawa niko off. Dada akaniambia nenda tu mdogo wangu leo kapumzike nyumbani kwangu. Yani alikuwa ananipenda sana huyu dada. Kapumzike mwenzangu, kaangalie TV, sikiliza mziki, enjoy, pika chakula kizuri, furahia kila kitu. Maneno aliniambia dada, huyu si dadangu wa familia, yani dada ambaye tunafanya naye kazi, yeye amenitangulia hapa kufanya kazi, kwa namuita dada. Zenobia anasema basi nikafurahi kiukweli, kwake ni pazuri sana. Kenda zangu pale basi kwa ajili ya kuenjoy na nini na nini, nikafika nikaanza kupika, naangalia TV, yani huko raha tu. Zenobia anasema dada akanipigia simu akaniambia, ehe, umefikia wapi? Umepika chakula? Nikamwambia ndo niko hapa namalizia malizia kupika. Akasema yani kama umepika kidogo leo imekula kwako. Hivi ninavyokuambia shemeji yako alikuwa anataka twende tukapate chakula. Nikamwambia mimi siwezi kutoka hapa kwa sababu nipo kazini. Anaanza kulalamika makazi yako ndio maana mimi siyapendi, siyataki hayo makazi, anataka yani hata kazi niache saizi. Ananiambia unakulipa shilingi ngapi na nini, si unamjua? Nikamwambia oh jamani. Akaniambia sasa hivi ninavyozungumza hapa, yani naweza nikakata tu simu akawa amefika hapo. Basi unachotakiwa kufanya kama umepika kidogo, basi wewe tafuta chakula, mpe chakula shemeji yako ale, mimi nitamkuta hapo hapo nyumbani. Zenobia anasema kwangu nilikuwa kama nijaribu sana, kwa sababu mimi hatuna maelewano mimi na huyu kaka, japo huyu dada yeye hajui. Mimi nikamwambia dada, ungeniambia mapema, ungeniambia mapema, kwa nini asingekuja hata huko, ungepata hata muda kidogo. Akasema hapana, napata muda wapi hapa unapopaona? Wapi napata muda? Mimi nikitoka nataka nimkute hapo kwa sababu kuna vitu nataka tuzungumze, unajua ananilazimisha sana niache kazi. Unaona, kwa hiyo kuna vitu na mimi nataka nimwambie avifanye kwanza. Mwenyewe anasema si anataka kwenda kujitambulisha nyumbani. Yani mambo ni mengi unajua, yani anataka kunioa sasa. Haya, niambie mimi nakuwa mke wa mtu yani. Huko tukiwa tunacheka, lakini mimi nacheka na mshangao ndani ya moyo. Yaani huyu mwanaume watu ni wa ajabu sana. Zeno anasema basi kweli wala hukupita muda mrefu huyu kaka alifika hapa. Na akaniambia nilijua nitakukuta hapa. Mwanamke mbishi sana, mkorofi. Haya, nimeambiwa kuna chakula kizuri umepika. Na mimi natamani kuonja chakula chako kizuri ulichopika. Mimi sikutaka kuzungumza sana naye. Nilichukua chakula nikamtengea pale, nikampa, nikamwambia basi utaenjoy, mimi naenda kupumzika, kwa sababu hapa alikuwa amechukua vyumba tu vipo hapa. Kwa hiyo mimi nikaenda kwenye hicho chumba nikafunga mlango, nikawa nimetulia zangu, ile mudi ya kufurahia tena ikawa imekata. Akanitumia message akaniambia ungekuja tu tuzungumze. Sasa mbona unaniacha peke yangu? Yani mgeni tena naachwa peke yangu, unaenda kujifungia ndani. Mimi ni mbaya kiasi hicho? Mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri tu. Zeno anasema basi na mimi nikakaa nikaona labda sio vizuri, hata dada anaweza akaja akasema huyu mwenzetu vipi, mbona anaacha mgeni, na kati aliona ni mtu mwema na tunazungumza tu vizuri. Zenobia anasema nilitoka sebleni na tukakaa. Akaniambia, Zenobia, najua dadangu alikupigia simu, si ndio? Nilimwambia nakupenda. Sijui lini unaweza ukanielewa. Nikamwambia siwezi kukuelewa kwa sababu wewe ni mpenzi wa rafiki yangu, mpenzi wa dadangu kipenzi, ambaye ni mtu ambaye ananipenda na ananisupport sana.
Kwa ushauri, kwa kila kitu. Wewe ni shemeji kwangu. Na nikamwambia unanikosea sana na unamkosea dadangu sana kwa jinsi ambavyo anakuthamini na anakutegemea. Akaniambia kwa hiyo kizuizi cha mimi kuwa na wewe ni kwa sababu niko na dadako. Nilikuwa na dadako huyu kwa sababu sikukuona wewe kabla, sikukuona kabla. Kama ningekuona kabla nisingeweza kuwa na mwanamke yote, lazima ningekuwa na wewe. Nikamwambia unazungumza vitu gani? Wewe vipi wewe? Yani mimi ile katika hali ya kuendelea kumshangaa. Akaniambia hivi huwezi ukanielewa, nakupenda. Ninakupenda na ninamaanisha. Sasa mimi namuona kama kichaa, yani muuni. Hivi wewe unaongea kitu gani? Nikamwambia usiniletee habari zako za uuni, nitaondoka hapa. Nikamwambia hivi unatuchukuliaje kwa sababu tunafanya kazi hoteli? Kwa hiyo kama tunafanya kazi hoteli, kwa unaweza ukatutumia unavyotaka. Kwa unatakaje yani? Yaani rafiki yangu awe na wewe afu na mimi niwe na wewe ili kwa kipi? Nikamwambia usituchukulie sisi kama watu ambao tunafanya biashara kuuza miili yetu. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi na tupo pale kufanya kazi, usituchukulie poa. Kama ulikutana na dada pale, usimchukulie yeye ni mtu muhuni. Yuko na wewe kwa sababu amekupenda. Kwa naomba uliheshimu hilo. Akaniambia najua kuna siku utanielewa. Siku utanielewa na hautaniambia hivyo. Anaongea kipole fulani huyo kaka. Sio mtu wa kuongea kwa spidi, yani taratibu. Nikamwambia basi mimi nashukuru kwa sababu nilikuja hapa kwa ajili ya kupumzika, lakini nashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi mudi yangu imekata, naomba niondoke. Naomba nitakuacha kwa sababu dada akija atakukuta hapa, mtaendelea na maisha yenu. Naomba mimi niondoke. Akasema no, usiondoke kwa sababu ukiondoka na mimi nitaondoka. Nikamwambia naomba uniache. Yani nikaona kama naona kama ni mtu ambaye yani kama ni shetani kwangu yani. Kwa sababu huyu dada ambaye ananipenda kwa dhati, yani akaja akahisi kitu kama hicho na mimi kumwambia naogopa. Yani ni mtihani mwingine jamani. Nitatengeneza maadui kazini kwamba mimi naanza kudaka watu wa watu ambao wanawategemea, lakini kumbe mimi wala sio kusudi langu hilo. Zenobia anasema nilimpigia simu dada nikamwambia dada, yani nimepata emergency na rafiki yangu hata kuniambia kama tuonane ndo anakuja kuniambia sasa hivi. Yani ameniomba sana tuonane. Basi mimi nikasema ngoja nimwache hapa shemeji, nikupigie nikujulishe, mimi niende nikakutana naye. Akasema we, basi shemeji yako atakuwa bored maskini, itabidi tu avumilie, nivumilie nitakuja. Basi akampigia simu akaongea, mimi nikajiandaa zangu hapa nataka kutoka. Akaniambia basi hata nikupeleke unakoenda. Nikamwambia hapana. Zenobia anasema kuimaanisha hapana. Sikupanda gari yake. Zenobia anasema nilifanya utaratibu wa usafiri ambao natumia mara zote katika movement zangu za hapa na pale. Niliondoka zangu na sikuwa na appointment na mtu wala nini. Nilienda zangu katika room ambayo waga tunakaa magetoni, yani hapa tuko Changanyikeni, tuko na wadada wengi ambao tunafanya kazi pale kwenye ile hoteli. Zenobia anasema huyu kaka kanitumia message akaniambia kama ndugu yako rafiki yako unayempenda ndio kikwazo, mimi basi kuanzia leo namwacha rasmi. Namwacha kwa sababu wewe ndiye mwanamke ambaye nimekupenda sana. Zenobia anasema nilifuta ile message nikasema sitaki tena. Najitahidi kumblock, anabadilisha namba. Kila anachofanya anaendelea kunisumbua. Naogopa kumwambia huyu dada. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Zenobia. Leo siku njema msikilizaji, kuna jambo Zenobia anashare na sisi na katika